Naam, kwa kweli maoni mengi tu sana kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo tulikuwa tunakuuliza, je, mtoto wa kiume amesahaulika katika jamii? Mtoto wa kiume amesahaulika katika jamii? Na maoni kwa kweli chungu nzima, na cha kustajabisha, mtoto wa kiume anakubaliana na hilo na mtoto wa kike pia anakubaliana na hilo. Anasema hata kama sisi tuko vizuri, lakini wenzetu wako pabaya. Ni maoni ambayo yanaingia. Mmoja anasema, "It's true, for the last 2 decades, boy child has been somehow neglected and the outcome is what is happening in the society now. Most men are not responsible. The missing man is the mystery of the day." Alex ndivyo anavyozungumza, anasema nyewe ukweli mtu wa kiume amesahaulika, amesahaulika. Dorina ndivyo anavyozungumza kwa hilo. Obed Mwale ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Matisi niko naye studioni na Steve Kitetu ambaye ameifanya kazi katika kuweza kuelimisha jamii na kuweza kusaidia mtoto wa kiume na pia na kampuni yeye mwenyewe ya kuweza kulizungumzia hilo. Niko nao studioni ili iweze kusherehesha hii mada ya leo. Kuna vitu viwili ambavyo vinajitokeza hapa ndani katika kuweza kutafuta ile line ya kutafuta suluhisho. Tulikosea wakati tulipoanza kupigania haki za mwanamke, ama tungeenda sawa kama tungewezesha mwanamke?
Naam.
Wapi tulikosea? Hii safari iliyoanza ya mwanamke ambao watu wengi wanaona kwamba kidogo imemfanya mwanamke akasahauliwa. Tulikosea wakati tuliposema kwamba tunapigania haki za mwanamke, ama tungekuwa ni bora tungesema tutaka tuwezeshe mwanamke kama vile mwanamume anawezeshwa?
Ya, nafikiri kama ndugu yangu alivyokuwa ametangulia kusema ni kwamba wakati unapoongea na jamii na tunatumia vyombo vya habari kuhamasisha watu, kuna vile unaweza kuleta hii framing ya hiyo narrative kama vile tunavyoita kwa kimombo, ukasema kwamba ni bora kuwa na usawa, hiyo ni wazo moja, ama kuhamasisha wanawake zaidi. Sasa kwa mtazamo wangu mimi, ingekuwa bora kama uhamasisho ungekuwa ni wa pande zote mbili, lakini yashafanyika. Tuko ndani ya zaidi ya miaka 20 sasa, na watu kama wamekubali, kwa sababu ukiendelea kuniimbia wimbo wakati wote, baada ya muda pia mimi nitaanza kuamini. Kwa hivyo nafikiri kuna hali ya kwamba ni watu tumechukua tukaiweka kama imani kwamba hivyo ndio ilivyo, lakini nataka kukuambia Rashid kwamba tuko mashinani na pamoja na mijini na tunafanya kazi na jamii. Kwa mtazamo wangu mimi nafikiri yale ambayo yamefanywa miaka 20 na kufikia sasa ni dalili tu ambazo tumejaribu kuzikinga, yani symptoms. Lakini tukienda kwa kiini kabisa cha jambo hili ambalo limetupata ni kwamba wakati huo wanawake wakihamasishwa ilikuwa ni kama kuleta suluhu ya shida ambayo walikuwa wameona ilikuwa. Lakini katika hali ya kusuluhisha walichukua pande moja. Ingekuwa sasa tunasema tunahamasisha wote, vijana na wasichana, hatungekuwa kwa mahali tunapoongea sasa. Kwa hivyo kwangu mimi nafikiri hakuna yeyote naweza sema iko bora kuliko ingine, ila kwamba suluhu ni kuwahamasisha wote, kusema hao wote ni watoto wetu. Ni kama sasa tukija kwa jamii, tuseme uje kwa jamii yangu, mimi nina dada zangu na ndugu zangu. Wazazi wangu waamue kwamba sasa mimi nitashughulikia msichana sana kuliko mvulana. Unaona kwamba sasa kutakuwa na ubaguzi pale, lakini wazazi wanafaa kusema wote hawa ni watoto wetu, tunahitaji kuwakuza wote na kuwapatia nafasi sawa.
Na kuna dhana nyingine ambayo kuna watu wanasema ina mashiko, licha kwamba ni dhana kwamba hawa watoto wa kiume wanapokuwa pale nyumbani wanaanza kusoma, hawana kizuri cha kusoma kutoka kwa wale wazee walio katika ile jamii. Hili pia limefanya kwamba wakapoteza mwelekeo na wakasahaulika katika jamii. Maanake wale wa kuwashika mkono, tabia zao na mienendo yao ni ya kusikitisha. Je, hili litaweza kutusaidia vipi?
Kwanza kwa sababu umeguzia hilo jambo Rashid, kuna mahali nilisoma na ilikuwa inasema ya kwamba pale ambapo utaketi kama umekuwa mzee wa makamu inaashiria mahali ambapo ulisimama ukiwa kijana. Na vile umeleta mada hiyo, mimi ningependa kusema ya kwamba ni kweli hivi sasa kule vijijini ama nyumbani, vijana hawana wale watu ambao wanaweza kuketi chini na wawaangalie na waone kama watu ambao wanaweza kuwaelekeza kuweza kutransition kutoka kwa ujana wao na pia kuenda katika uzee. Na siwezi laumu mtu yote kwa sababu lazima sisi kama Wakenya ama nchi mzima tugundue ya kwamba muda unaendelea kubadilika, hali ya maisha inaendelea kubadilika. Kwa kimombo ningeweza kusema ya kwamba kuna ile generational transition ya kwamba kitambo mtoto kijana alikuwa akizaliwa, Anajua ya kwamba wakati anaenda kupashwa tohara kuna zile vitu ambazo anapatiwa na mzazi wake, labda atapatiwa ng'ombe 10, labda atapatiwa mbuzi kadhaa kulingana na tamaduni zenyu. Mtoto kijana anapooa ataitwa kando, apatiwe shamba, apatiwe mahali fulani na wazazi wake, na hiyo ndio kitu ambayo ingemsaidia kuweza kuwa mwanaume ambaye anawajibika. Lakini kwa hivi sasa utapata ya kwamba mtoto kijana hakuna chochote ambacho anarithi, hakuna chochote ambacho anapatiwa. Kile kitu ambacho anaahidiwa ni elimu peke yake. Na elimu yenyewe ukiangalia vizuri kwa sasa hivi haitulipi sisi kama vijana, manake unasoma, unamaliza shule, unakosa kupata kazi, kwa hivyo hauna uwezo wa kukimu familia yako. Kwa hivyo itabidi tujifunze sisi kama vijana kuweza kuwaelimisha ama kusimama kwa niaba ya wazee na kusaidia vijana wenzetu. Tukisema ya kwamba tunaangalia mtazamo ya kutafuta wazee waweze kutusaidia, hao pia wako katika shughuli zingine mingi ambazo zinawashika, kwa sababu pia wana akina dada, akina mama ambao wanashughulikia. Kwa hivyo ni vijana tusimame na tuwajibike kujisaidia wenyewe.
Na vijana tusimame ni kauli ambayo imeweza kutumiwa miaka nenda miaka rudi, na sitataka kuuliza wewe maana kidogo inakuhusu kwa njia moja nyingine, nitakaweza kumleta ndugu yangu utaweza kutusaidia Steve, uweze kusaidia ni kwamba vijana kama anavyosema ndio nguvu kazi za kesho.
Naam.
Vijana wakihamasishwa, wakielimishwa, wakibadilishwa mtazamo, tutapiga hatua.
Naam.
Na ni kauli imeweza kutumiwa kwa chaguzi kama mbili zilizopita.
Naam.
Na kama kuna wakati ambao vijana waliweza kuwaamini ama Wakenya waliweza kuamini vijana katika nyadhifa za uongozi ni ile bunge ambayo tuko nalo hivi sasa.
Naam. Naam.
Lakini yale ambayo yanapatikana ukilinganisha na wale vijana waliopo na yale matumaini yaliyokuwepo, tunarudi pale pale, hakuna mfano wa kuigwa.
Naam. Naam. Yeah. Nafikiri ukiangalia ni kweli. Kwanza tuseme kwamba Kenya ni taifa changa mno na Afrika nzima. Asilimia 78 kwa census ya 2009 ilikuwa inasema kwamba wako chini ya miaka 35. Kwa hivyo ni taifa changa. Na huu msukumo wa vijana nafikiri wakati wote tunajaribu kutafuta suluhu kwa sababu ya ile shida tunayoiona. Lakini mimi nikirudi nyuma kidogo nitakupatia mfano wa kile kitu ambacho tulikuwa tumefundishwa tukikua. Kulikuwa na kitu inaitwa mmomonyoko wa udongo. Kwa wale ambao wanakumbuka wakati wa President Moi. Kwa saizi ile kitu tuko nayo ni mmomonyoko wa maadili. Yamemomonyoka na hakuna kinga za maadili. Na ukirudi nyuma kabisa utakuta kwamba ndani ya jamii kuna vitu ambavyo havifanywi, na ukija ukiona kwamba viongozi wa siasa kama ulivyosema wana vile wanavyofanya, unaona maadili yao na tabia zao haziambatani. Kuna mmoja first lady alikuwa anafanya, watu wakachukulia ni mzaha, alikuwa anauliza who's your mother? Ikiuliza kwamba hii tabia ninayoiona lazima tutangazia ni mamako ni nani? Na wakati mwingine mimi husema nakosoa kidogo, nasema sawa, kijamii ilikuwa ni sawa kuuliza namna hiyo, lakini hakuna mtu unaona anauliza who is your father. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu umri wake wakati huo walikuwa wanajua kabisa tabia inachungwa na mama. Lakini kwa upande wangu mimi ni maadili ambayo hayajakuzwa kutoka ukiwa mtoto, hauna mtazamo mzuri kwa sababu mzee pale amekosekana, na ile mbinu ya kuleta kumkuza kama vile mwenzangu alivyosema, ingekuwa ni jamii kwa mfano za ufugaji, ungeenda na mtoto wako ukimfundisha maadili. Lakini sasa mzee ametoroka, siko ubaya, lakini ameenda mijini kutafuta kazi. Kwa hivyo kijana anakuwa pale hana mtu wa kumwelekeza kwa sababu ya hali za uchumi vile zilivyobadilika.
Zimeweza kuharibika. Namna tukirudi tutaweza kumpa nafasi sasa Obed Mwale aweze kutuambia kama pale nyumbani katika zile jamii tunakosa kielelezo chema, tunabakia na ile jamii moja.
Naam.
Maana kuna jamii ile unaokaa nayo wewe ndio ya kwanza, jamii ya pili ni wale ambao unatangamana nao kwenda shule, kwenda sokoni, wale ndio vielelezo vyema.
Naam.
Alafu ya tatu ni wale ambao wameweza kukabidhiwa mamlaka kupitia kura. Ikiwa zimeshinda hizi jamii mbili, je, kwenu mmefaulu? Nitakaweze kulitafakari hilo Bwana Obed Mwale, utuambie kama vijana wanajifunza nini kutoka kwa vijana kama nyinyi ambao mpo katika mabunge ya kaunti na yale mabunge mengine mawili ya pamoja na lile la Senate baada ya muda usio mrefu.